Ni wengi leo nakuja kwa design nyingine, kidesign kingine. Leo nakipangusa hadharani, yani ninatoa kila kitu naweka pembeni, alafu tunafanya mataizi, tunatema madini, yani cheche, unga huo nishaona. Sasa leo naamini kwamba kuna story fulani hivi nataka nilete na kila mmoja natamani aisikilize vizuri na huenda akaelewa kitu gani ambacho nataka nikilete hapa hadharani, na kila mmoja natamani aipate hii story kwa sababu itatuletea mwangaza fulani wa kuweza kuelewa jamii na utandawazi au sisi tunavyoenda. Ushaona ni kwamba tunaamini kila mmoja anatamani kuolewa ama kuishi maisha fulani hivi ambayo inakuwa ni mazuri zaidi, ambayo anaweza kujivunia. Unaona, kwa mfano tuangalie, unapokuwa uko mdogo sana, unatamani uwe mkubwa, hatimaye ukubwa unapowadia ukawa umepata mchumba, ima mume ama mke. Kuwa mchumba hasa hususan zaidi ya kina dada, mnaposikia kwamba fulani anaolewa alafu ile binti wewe ndio unataja mahali, nakumbuka mahali yako, wengine wanataja mahali mpaka mwingine unakuta anakuna hivi kwa sababu ile inaitwa paswa kichwa. Watoto wa mjini wakwambia hapa hakuna TV, mtu analala mbele kwa sababu ya mahali. Na mimi hilo mnanielewa. Okay. Sasa binti inapotokea ukapata mchumba wa kiume, ukaolewa, watoto wa mjini wanasema umetupiwa geto, umekuwa mama fulani au umekuwa mke wa fulani, hatimaye ukabatika, ukatolewa vitu, sherehe sherehe kubwa nini, wazazi wakanini, majirani wakawa wamefika pale wakaona kila kitu kilichofanyika pale, halafu kiapo kinatoka, bwana usije mkiachana mwachane kwa wema, hivyo tu maisha yanaendelea, sio tena. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri mkao mmeachana, alafu mkiachana unakaa unasema mimi nitajiweza, pale ujiposti kuonyesha kwamba umefanya kitu fulani hivi, unakaa kimya. Lakini unapopata kamchepuko kale kamchepuko ka pembeni, unajua waliopita VETA wanaelewa kitu gani nachokimaanisha. Unajua unapoenda pale mwalimu anakuambia pa hii barabara hii imenyooka, hii ni barabara moja, lakini pembeni kuna kabarabara ka pembeni, hapo kanaitwa kamchepuko. Kwa hiyo sasa umetoka kwenye ibada nzuri ukaenda kwa mchepuko. Kinachostajabisha na kuhuzunisha ama na kufurahisha, unamposti mchepuko, unamwacha mume wa halali, yani unashirikia dhambi kuliko ibada. Unaonaje hiyo? Kama si nyota ya kunguru hiyo, utaishi vibaya. Binti badilika, ma sister du, mna kama vile wengine mnatukwaza, wazazi wanagalamika nini, mama fulani kaleta kijola chake nini, alafu leo siku mbili unaachika, alafu kuachika eti unamposti hawala kuliko mume. Inaonekana kwamba unamkomoa yule mume mliachana, uone kama yani wewe ni kama vile za kwangu zimo, sinaona kama nimelamba ugali nimelamba la ugali, za kwangu zimo humu, lakini la kwako usijui, kwa sababu unatia fola na unataka watu wa kulike, wa kufoa, na wengine mpaka unatupia kwenye YouTube ili utafute ma viewers, uone kwamba unatia doa. Dada wengine huko wamejistiri bwana, bora posti tu sufuria iliyokuwa inapika wali kuliko posti ya wala ukaacha wandoa. Hiyo imepita hiyo. Okay.